Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK eneo la Roysambu, kaunti ya Nairobi, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amekaribisha wito uliotolewa na kiongozi wa kanisa hilo, Askofu Mkuu Dr. Jackson Ole Sapit. Amesema kuwa serikali itazidisha vita dhidi ya dawa za kulevya nchini ili kuondoa kabisa maovu hayo katika jamii.
We are steadfast as an administration in fighting illicit brews and drug abuse. And we want to thank the Church of Christ, including our ACK Church, kwa vile tumeungana kusaidiana. Watoto wetu, kwanza vijana, walikuwa wamepotea. If we had not made a decision to fight these brews the way we have done, in another 10 years, we would have lost an entire generation.
Hata hivyo, Naibu Rais amesisitiza kuwa vita hivyo vimekuwa na ufanisi kwani athari za pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya zilikuwa mbaya kwa familia, ikiwemo kusababisha vifo, wengi wa watumizi kupoteza uwezo wa kuona na uharibifu wa fedha za kifamilia.
Walikuwa wanalala kwa mitaro, wamepotea, wengine wamepoteza macho, wengine vijana wameoa wasichana warembo, bibi mdogo amelala kwa kitanda, kijana analala chini ya kitanda. Ni ujinga, si ujinga? We were losing families, but I'm happy families are back. Men have taken responsibility to take care of their wives and their children. They are productive, they are working, we are very happy.
Wakati huo huo, Naibu Rais aliyeandamana na viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Nairobi na Kiambu amewaomba viongozi wa makanisa kuendelea kuangazia hali ya kisiasa nchini na kutoa ushauri ufaao. Hata hivyo, amewataka kulegeza msimamo wao kuhusu marufuku ya wanasiasa kuzungumza makanisani.
Your Grace, continue being the conscience of the nation. Continue playing your rightful role of oversight. Where we as an administration, you feel we have not gotten it correctly, please speak out. Help us. Sisi wenyewe ndio tuliharibu. Tulienda kuleta maneno mingi kanisani, tukaambiwa siku hizi hakuna. Sasa tutakaa namna hiyo. Tuzoee. Lakini Archbishop, utuangalie mwaka huu, towards the end of the year you can review.
Mary Kyalo, Undugu TV.